Mheshimiwa mgeni rasmi, pamoja na haya yote ambayo mazuri wewe umeyafanya na watetezi hawa wamefanya kwa miaka yote, tuna mambo kadhaa ambayo tunaomba utusaidie kutufanyia. Kwanza kabisa, ili tuweze kulindwa na kutambuliwa vizuri, tunaomba kuwe na sera au sheria ambayo inatutambua sisi watetezi wa haki za binadamu. Katika Umoja wa Mataifa mwaka 1998 kulikuwa na azimio linalotaka nchi zote wanachama waweze kutunga sheria ambazo zinawalinda na kuwatambua watetezi wa haki za binadamu. Tumekuwa tukipata changamoto nyingi, wakati mwingine tunaweza tukabambikiwa kesi, tunaweza tukapata wanachama hawa wanafahamu changamoto kupata vibali za kufanya kazi, lakini wakati mwingine kuhisiwa kwamba sisi ni wapinzani, na tunashukuru sana jana waziri wetu wa Katiba na Sheria amesema watetezi si wapinzani. Hizo changamoto zimekuwa zikitukumba, naomba mpige makofi. Zimekuwa zikitukumba sana na kutukwaza na kutuzuia kabisa wakati mwingine tusifanye kazi zetu vizuri. Wakati wa uchaguzi kwa mfano mwaka 2020 tulipata changamoto sana. Yale mashirika makubwa ambayo yalikuwa yanafuatilia na kutoa taarifa ya uchaguzi yalikosa vibali, lakini changamoto kubwa zaidi iliyojitokeza ni baadhi ya asasi za kiraia kufungiwa akaunti zao zaidi ya 15, tukiwemo sisi mtandao wa watetezi wa haki za binadamu. Kwa hiyo tunashukuru sana, ujio wako umeleta unafuu mkubwa kwa watetezi hawa wa haki za binadamu, na ndio maana Mheshimiwa mgeni rasmi tuliamua siku ya miaka 10 hii tuweze kuwa na wewe hapa kama mgeni rasmi, tuweze kukutambua na kukupongeza, lakini tuweze kusikia na maneno yako kama alivyosema mwenyekiti wetu wa Afrika kwamba wewe ni suluhu, maana yake unaweza kuwa ni faraja kwa wale ambao wamepata changamoto. Lakini kikubwa Mheshimiwa mgeni rasmi, sambamba na hilo, mtandao wetu huu wa haki za binadamu ili uweze kufanya kazi vizuri unahitaji sasa kuwa na eneo ambalo hawa watetezi wote toka nchi nzima wanaweza wakakutana na kufanya mikutano. Tumekuwa tukisikia Wakili House, tumesikia Mwalimu House, tunataka tusikie sasa na Watetezi House. Tayari tuna rasilimali ndogo za kujenga jengo tumekusanya kwa kupitia michango ya wanachama hawa na wahisani wetu. Tulicho changamoto tulionao na mkuu wa mkoa yuko hapa ni hatuna eneo la kujenga hiyo Watetezi House. Kwa hiyo tunaomba kabisa na wako hapa wanapiga makofi angalau wapate eneo la kujenga Watetezi House. Naomba niishie hapo kwa sababu naamini kabisa tutapata muda wa kuzungumza na wewe mambo mengi, lakini nikushukuru kabisa Mheshimiwa mgeni rasmi kwa kupata nafasi ya kuja na sisi kusherehekea siku hii ya miaka 10 ya mtandao wa hawa watetezi wanaotetea haki za binadamu hapa Tanzania.